Jumapili njema, Jumapili ya baraka, Jumapili ambayo ninaamini kwamba alitakuwa ni la kawaida kwako tu, bali utasema kwamba hakika nimeweza na kuona nguvu za Mwenyezi Mungu, hakika nimeweza na kubarikiwa vilivyo. Basi ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kunyunyiziwa hizo baraka wakati ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu tunamaliza naye hii wiki, maana tuliweza na kuanza naye hiyo siku ya Jumatatu. Basi karibu sana ili tukaweze kuendelea na kufundishwa, maana ninaamini kwamba asubuhi ya leo tutaweza na kupokea hizo baraka hata kabla hatujaweza na kufika kanisani. Sio mwingine mbali ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi. Katangi iko katika uongozi wa Wamunyu Pastorate, Katangi Sub Pastorate and Machakos Sub Headquarter. Mtumishi, karibu sana ili ukaweze kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu.
Ndugu zangu na dada zangu, leo ni siku ya Jumapili, siku ambayo ni siku ya maana kwetu. Ni siku ambayo Yesu Kristo mwenyewe aliweza kushinda mauti. Ndiyo, alipokufa na akafufuka, hiyo siku ya Jumapili akashinda kifo nguvu, nasi tukapata nafasi ya kumwabudu Mungu. Ndio maana tunaenda katika kanisa zetu Jumapili. Kwa hivyo nakusalimu nikikukaribisha pia katika mahubiri ya siku ya leo. Ujambo ndugu yangu na dada yangu, natumaini umzima, nami ni mzima. Basi nitaweza kusoma neno la Mungu ambalo litaweza kutuongoza siku ya leo katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ni ya 13, tasoma mstari wa 34, 35, ni mistari miwili. Inasema hivi, nikisoma katika jina la Yesu Kristo: amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Basi katika neno la Mungu nimesoma, ninakusihi tuweze kuomba. Ni asante Mungu Baba, ni kwa ajili ya neno lako. Neno lako Mungu mwema ni neno la maana kwetu, na ni neno ambayo linatuwezesha kukaa katika amani na hata upendo. Mungu, nalikabidhi mikononi mwako, ndiposa ukaweze kunibariki na mtazamaji uweze kumbariki na ukatuinue kwa kiwango kingine. Nisaidie na ukawasaidie. Katika jina la Yesu Kristo naomba na pia kuamini. Amen. Lengo yenye tutaweza kuwa nayo ni kuhusu upendo. Na ninaponena neno ili upendo, ni neno wide kubwa sana ambao siwezi nikainenea kwa wakati huu hata tukaimaliza. Tunaweza maliza hata masiku tukiongelea juu ya upendo, but nitaenda kuongea kuhusu upendo wake Yesu Kristo na binadamu ama mwanadamu. Ni maneno ya Yesu Kristo aliyoyanena. Aliweza kunena na watumishi wake ambao ni wanafunzi, na pia Roho wa Mungu ananena na kila muumini na yule asiye muumini. Kwa hivyo neno la siku ya leo tungependa kusema Mungu mwenyewe ndiye chanzo cha upendo.
Manake Mungu tunaposoma katika kitabu cha Yohana 3:16 ndiye alianzisha upendo pale ulipo katika ama upendo hapo mwanzo ulikuweko, na wakati dhambi ilipoingia hakika upendo ukakatika na ukawa haupo tena. Manake ushirikiano wa mtu wa Mungu na binadamu haukuweko tena, na hiyo ikasababisha dhambi, na dhambi ndio ilimaliza upendo. Na nikija kwa kifupi, Mungu kwa mwanadamu alimpenda tangia mwanzo, na hata akampenda alipotoa mwana wake wa pekee, ndiposa aweze kuleta upatanisho, aweke link yetu naye. Kwa hiyo Yesu Kristo kama mwenye upendo alikubali na akaitikia kuja humu duniani kurudisha upendo, akafa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Na hakika alipokufa kwa ajili yetu sisi, baadaye akahimiza tunapaswa kumpenda. Kwa hivyo upendo ulitokana na Mungu mwenyewe, na upendo aliweza kumpenda yule alimuumba. Basi Yesu Kristo tunaposema ya kwamba alikuja akafa kwa ajili yetu, na tunaposema Mungu alileta upendo kwa binadamu, ina maana kwamba ikiwa yeye anatupenda, pia nasi tunapaswa kumpenda. Na ndiposa upendo utimie na uwe ni wa kweli, tunapaswa kusiacha dhambi zetu, na tunapaswa kuyashika yale ambayo ni maagizo na zile ambazo ni amri za Mungu. Tukitimiza na kulitii neno, tunatimiza upendo, maanake Yesu ni upendo. Na tukifanya hayo yote, bila shaka tutabarikiwa. Nikienda kwa jambo la pili, na nenea upendo wa mtu na mwingine. Yesu amesema ya kwamba tupendane sisi kwa sisi. Na Biblia kama vile tumesoma hivyo mwaka huu na mwaka ujao na miaka itakayokuwa inakuja kabla Yesu ajaja, Biblia itakuwa imeandikwa hivyo na itakuwa ikisema hivyo. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, Biblia inasema tupendane sisi kwa sisi. Na ni ukweli tunapendana. Unampenda mwenzio? Unampenda ndugu yako? Unampenda dada yako? We unapenda yule mtu mwingine kuliko vile unajipenda? Manake Yesu ameongea mara nyingi sana katika Biblia kuhusu upendo wa mtu na mwingine. Lakini tunapotazamia tuone upendo, hakuna upendo, ni chuki ambayo kinazaa mambo mengi: kifo, mavitina, kutengana. Na mahali ambapo kuna kutengana hakuna upendo. Mahali ambapo kuna chuki hakuna upendo. Mahali ambapo kuna masengenyo hakuna upendo. Basi ukarudia upendo ule wa kwanza, Mungu aliweza kusema uwe kwa mtu na yule mwingine. Kwa hiyo mwenye chuki ujue ya kwamba hii somo ya leo, upende usipende, ikiwa upendi mwenzako na mtu yule mwingine, tafadhali umjui Mungu. Na ikiwa unamjua Mungu, ni ukweli mtupu, unamjua Mungu na uko na miungu mingine hapa. Kwa hivyo, kwa maana uko na miungu ambayo tunaiita chuki, vitina na hizo zingine nimetaja. Kwa hivyo ndugu yangu, ni upendo ambao Mungu anautaka uwe kwa mtu na yule mwingine. Nikimalizia, nakwambia ningesema mambo mengi, lakini rudia upendo wa Mungu na uache chuki na uwapende wale wengine. Jambo la mwisho, umpende Mungu na upende kazi yake Mungu. Manake tukiwemo duniani lazima tumfanyie Mungu kazi. Na tutakapofanya kazi sio bure, lakini tutabarikiwa, tutaongezewa kama vile tumesoma, tutainuliwa kama vile tumeona. Na hapa Cha furaha ni kwamba tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 12, Biblia inasema hapo, naja upesi Yesu Kristo kumlipa kila mtu kadri ya kazi yake alivyoifanya duniani. Yesu yuaja. Atakupata ukiwa unampenda ama umeacha upendo wa kumpenda Mungu. Atapata ukiwa umeacha upendo wako na mwenzako, na wale ambao wameokoka na wale ambao hawajaokoka. Maanake ukipenda wale ambao hawajaokoka umewahubiria neno na watakuja wakufuate na hivyo wataokoka. Lakini tena umependa kazi ya Mungu. Maanake ukipenda kazi ya Mungu lazima uwe na utoaji, na ni lazima mtolee Mungu ndio uonyeshe unapenda kazi yake. Ndugu yangu na dada yangu, kwa hayo mambo matatu tumeongea kijuujuu ya kusaidie ukijua unapaswa kumpenda Mungu na watu wake na hata kazi yake. Na ukisema unamchukia Mungu, mtu unamchukia Mungu, maanake watu wote ni wa Mungu. Tumrejee huyu Yesu Kristo na tusikie maagizo yake yale amenena nasi na tuyatende, na hivyo atatubariki na hakika atatufungulia milango yake. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Ni asante Jehova Mungu, Mungu uishiaye milele. Uliweza kusafiri pamoja nasi katika wiki mzima, na siku ya Jumapili ya leo ambayo tumemalizia na somo ya upendo. Bwana Mungu, tusaidie tukupende, tusaidie tupendane, tusaidie tupende kazi yako, ndiposa tukitimiza maandiko ukaweze kutubariki, na ukiwa juu mbinguni ufurahie, kwa maana utaona ni maandiko tumetimiza. Wale ambao wameacha, Mungu Baba uwarehemu na uweze kuwasamehe na utusamehe zote endapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Jehova Mungu, ubaki na watu wako mpaka wakati wako tutakapoonana hewani tena. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia kuamini. Bye bye.
Leo tumeweza na kufundishwa juu ya upendo, na neno likasema kwamba, nakumbuka ni neno la Mwenyezi Mungu, kwamba pendaneni kama vile ambavyo mimi niliweza na kuwapenda. Pendaneni. Upendo umeweza na kukosekana kwa wengi, maana hata mimi ninaelewa, mimi ndi binadamu, ijapokuwa mimi ni pasta, lakini mimi ni binadamu pia. Upendo, kuna wakati mwingine unafika mahali unajaribu kufikiria vile ambavyo mtu fulani ama vile ambavyo wengine wameweza na kukutendea. Unajaribu yani kuona kwamba vile ambavyo hata wamejaribu kukuchimbia shimo, vile ambavyo wamejaribu hata yani kukuharibu ama kukuharibia tu jina. Unajiuliza kwamba je, pasta unatuambia tupendane, huyu nitampenda namna gani? Mpende hata kama apendeki, usimchukie. Usimchukie. Hata kama yeye atakuchukia, wewe kaa tu ukiwa roho yako tu, yani ni safi. Kaa na useme kwamba mimi nimekupenda tu vile ulivyo. Maana shetani anaweza kuwa alimtumia ili ukaweze kuanguka, ili ukaweze, yani akaweze na kukupata, maana amekutafuta kwa njia nyingi hajakupata. Anakutafuta kupitia huyo, akutendee mambo, akunenee mengi, ili uje umchukie, ili ukaweze kutoka katika ile njia ambayo tulifundishwa tukajua kwamba kuna njia nyembamba, kuna kumfuata Yesu Kristo. Usije ukaingia katika ule mtego wake. Mpende.
Na umwachilie tu, usimbebe. Yaani maisha yetu yamekuwa mangumu ni kwa sababu ya kubeba watu. Waachilie. Toa hao watu wote katika mabega yako, watoe. Na uone kwamba yani waachilie tu, watoe hapo. Je, yes, walikutendea, wamekunenea mengi sana, umejua mipango yao. Lakini omba sana, maana mipango yao imeweza na kutibuka. Mipango yao imeweza yani na kuanguka. Shukuru Mwenyezi Mungu maana kuweza na kutumbukia katika lile shimo walilokuwa wamechimba. Ukiwapenda tu, ukiendelea na kuwapenda, kuwatoa katika mabega yako, ukiwaachilia tu, ukiacha kuwabeba. Lile shimo hata kama walikuwa wamekupangia yapi, ipo siku watatumbukia pale. Lakini ukiacha kuwapenda, ukiingia katika huo mtego wa kuwachukia, Mwenyezi Mungu anaweza kukosa hata kukutetea. Lakini mahali ambapo umeweza na kufika ni Mwenyezi Mungu amekufikisha pale. Nguvu zake tu zimeweza na kukusimamisha, kukufikisha pale. Neema yake imekubeba. Mbona ubebe watu, neema yake ikaje iweze na kukufika mahali ikupotelee, uweze kuingia katika dhambi kwa sababu tu ya kuchukia tu watu? Waachilie na uwapende wakiwa hivyo tu. Kumbuka kwamba ni Mwenyezi Mungu aliwaumba na hiyo roho yao. Yani, lakini Mwenyezi Mungu aliwaumba wawe na roho safi. Wamejiamulia tu ili wakaweze na kuwa na roho mbaya kwako. Wapende wakiwa hivyo, maana ni viumbe tu za Mwenyezi Mungu. Wapende, maana neno limetuambia yani wapendeni tu, tupendane sisi kwa sisi kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe aliweza na kutuonyesha upendo kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo, akatupenda. Wapende, wapende wakiwa hivyo hivyo, wapende tu, na Mwenyezi Mungu ataweza na kukubariki. Basi ni siku ambayo tunaenda katika kanisa tukaweze na kuabudu Mwenyezi Mungu, kumshukuru pale, kumtolea matoleo yetu ili tukaweze na kutafuta baraka zake. Ninakutakia wakati mwema, ibada njema. Enda kanisani ili ukaweze na kubarikiwa. Watumishi wote wa Mwenyezi Mungu ambao mtakuwa mnahudumia kanisa lake, Mungu na wabariki, Mungu awakumbuke, Mungu aendelee na kuwainua vilivyo. Pastor Ruth Sammy, tumeshukuru sana. Tunasema tu Mungu aendelee na kukuinua, kukuongezea mengi. Wakati ambapo utafika ABC Katangi, wape tu salamu zetu na uwaambie kwamba wana Undugu tunawapenda. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba neema ya Mwenyezi Mungu ikutoshe. Shalom.